Mpendwa mwana NETC, karibu tena katika Yaliyojiri ndani ya NETC, kipindi ambacho kinakuletea habari, uchambuzi, matukio na matangazo kadha wa kadha katika konferensi yetu ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Katika siku ya leo, moja ya mambo ambayo tutayawekea mkazo sana ni shughuli za utume zinazoendelea ndani ya conference, lakini pia tutazungumza habari ya ziara ya mwenyekiti wa kanisa la Adventista wa Sabato ndani ya TRVF na NETC. Karibu katika Yaliyojiri ndani ya NETC. Katika kuweka mkazo wa shughuli za kiutume ambazo zimepewa kipaumbele katika miaka hii mitatu iliyoko mbele yetu kufikia mwaka 2025, ikibeba kauli mbiu ya jihusishe Yesu Kristo anakuja, na ikilenga katika kushirikisha kila muumini katika kazi ya utume. Kanisa la Makayo kutoka katika mtaa wa Mombo wamefanya shughuli ya uanzishaji wa tawi la shule ya Sabato katika eneo linalofahamika kama Migurumbasi. Eneo hilo ni eneo jipya la kazi na tayari wamepatikana washiriki watano akina mama ambao peke yao wamekwisha kujenga tayari kanisa na kuliezeka japo kwa nyasi, na ibada mahali hapo tayari zimekwisha kuanza. Pichani ni akina mama hao wakishughulika na shughuli za mitambo na kazi ya Mungu ndivyo inavyosonga mbele. Na hiyo ni njia mojawapo kati ya njia ambazo zinaweza zikafanya vizuri sana katika kuanzisha kazi katika maeneo mapya, njia ya uanzishaji wa matawi ya shule ya Sabato. Tunalitia moyo kila kanisa kuwa na mpango endelevu wa shughuli za uinjilisti kwa sababu Yesu amekaribia kurudi tena. Mnamo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu 2022, NETC na TRVF vilipata ugeni wa mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni Mchungaji Ted Wilson, ambaye alikuwa katika mwendelezo wa ziara yake akitokea kule jijini Mwanza baada ya kuzungumza na kufanya mikutano kadhaa, na njiani kuelekea Nairobi kisha baadaye kwenda Kongo, aliweka kituo pale KIA, uwanja wa ndege, na kuzungumza na kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote, lakini kutoka katika viwanja vya NETC mahali hapo ambapo alikutana na washiriki na waumini baadhi katika hali ya uwakilishi kutoka TRVF na NETC. Katika hotuba aliyoifanya mwenyekiti wa kanisa la Adventista wa Sabato Mchungaji Ted Wilson amesisitiza habari ya umoja wa kanisa, upendano na ushirikiano katika kuifanya kazi ya Mungu, maana Yesu Kristo anarudi tena. Na ameweka mkazo akisema kwamba sisi sote ni familia moja ya Mungu, familia yenye kupendeza. Wakati tukiendelea na mkazo wa shughuli za utume, ni vizuri kujifahamisha kwamba mwezi huu wa pili mwaka 2023 ni mwezi ambao umetengwa maalum kabisa kwa ajili ya shughuli ya mikutano ya Injili ndani ya konferensi yetu inayojulikana kama Jiandae Kumuona Mfalme. Mikutano hiyo imeendelea katika mahali kadha wa kadha na tayari watu wameendelea kumpokea Yesu wakibatizwa na kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Waweza kuona picha katika maeneo mbalimbali, namna ambavyo watu wanampokea Yesu na namna ambavyo kazi ya Mungu inaendelea kusonga mbele. Jihusishe, ndiyo mkazo wetu. Shiriki kikamilifu, fanya kazi ya Mungu, fanya uinjilisti. Yesu Kristo anakuja. Kwa siku ya leo, hayo ndiyo tulionayo kutoka katika dawati la Yaliyojiri NETC. Tuonane tena wakati mwingine kwa neema ya Yesu Kristo. Mungu akubariki. Mimi ni wako Mchungaji Almodad Amos.